Sehemu ya sisi kuzungumza na wewe kupitia kwenye platform zetu za mitandao ya kijamii. Pale Instagram unatupata kama @Channel10Tanzania, lakini kwenye mtandao wa X, mtandao wa Facebook na Thread vivyo hivyo @Channel10Tanzania. Kwenye ukurasa wangu mama niandikie kupitia Juma Mo Isa pale Instagram, inakuwa ni vizuri zaidi. Ino yeye atakuja kujitambulisha yeye mwenyewe unampataje kwenye mtandao wa Instagram. Bwana, karibu sana kwa mara nyingine.
Yes,
Ndio kwanza tunasema wewe uko hapa kwa mara ya kwanza tunazungumza.
ndio kabisa.
Nafahamu wewe ni mdau wa Channel 10, umekuwa kwenye maeneo mbalimbali hapa Channel 10, lakini tuzungumze zaidi ujio wako hapa leo. Uchumi na michezo vinaungana vipi?
Uchumi na michezo vinaendana kwa sababu katika michezo kama unavyoona michezo, mchezaji au mtu yoyote mwanariadha anapocheza anatengeneza kipato. Hicho kipato kinachopatikana kinasaidia serikali kwenye masuala ya kodi, na pia anasaidia kabisa hata uchumi. Kuna watu wanamtegemea, ana familia, kuna vitu vingi, na pia anaweza kuweka wawekezaji na kufanya vitu vikubwa kwa ajili yeye na pamoja na taifa nzima.
Okay.
Yeah.
Umuhimu wa tunasema sports economy kwa maana ya uchumi kwenye michezo, umuhimu wake kwenye soko la kisasa la kiuchumi upoje?
Yeah. Umuhimu wake ni sport economy ishike kwa kila nyanja katika michezo. Tukianza kusema labda kwenye uwanja, kwenye mchezaji kama mchezaji, mtu ambaye wanaomzunguka, yeah, kuna mtu wa fitness, kuna mtu wa diet, kuna mtu wa fashion, kuna mtu labda anamshauri mwanasheria wake, kuna mtu wa mitandao.
Ndio.
Kwa mwanamichezo anakuwa na watu karibia ya 10 au 5 wanaomzunguka, nao wananufaika kutoka kwake.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa michezo sasa hivi hususan katika michezo kama soka, basketball, ni muhimu nyanja hii ipanuke iwe kubwa na kubwa. Na unavyoona sasa hivi kama ligi yetu ya Tanzania imezidi kupanuka, hela inaingia na wachezaji wanalipwa vizuri sana.
Ndio. Okay.
Yeah.
Umegusia swala zima la mwanamichezo anajumuisha zaidi ya watu wanne, watano mpaka saba mpaka 10.
Yeah.
Umegusa hapo watu wataalamu wa misuli, wataalamu wa viungo, sijui mwanasheria wake, sijui mtu anayemdesign kwenye uvaaji na vitu kama hivyo, namna gani ya kumshauri hata kwenye kula.
Yeah. Yeah.
Kwa nature ya wachezaji wetu wa Kitanzania, kwa sababu tunaangazia hapa zaidi umuhimu wa hawa wachezaji kwenye kuwekeza.
Yeah.
Umeona kwenye eneo hilo wamewekeza, kwa sababu mchezaji msingi wake wa kupata pesa ni afya yake na vitu vingine vyote. Sasa hivyo vyote vyote vinakuja kwenye eneo la yeye kujiwekeza. Kwa namna ambavyo utafiti umeufanya kwenye eneo hili, unamuona huyu mchezaji tunayezungumza ama mwanamichezo tunayemzungumza kwa Tanzania kwamba amekidhi eneo hilo na ni mtu ambaye anayetakiwa sasa kusimama kisawasawa kwenye eneo la kujiwekeza kiuchumi.
Ya kiupande katika suala la mchezaji kama mchezaji fitness level wamejiwekeza vizuri, lakini kitu kikubwa ambacho wachezaji wengi wanala kujiwekeza katika kiuchumi, kwanza kutambua, hususan mchezo wa mpira unakaria muda mfupi sana.
Ndio.
Wachezaji wengi wanastaafu miaka 34 hadi 36.
Ndio.
Na kumbuka mchezaji kama mchezaji anafika ukomo, labda kiwango kinakuwa juu, anaweza kukaa miaka 2, 3, wengine 5, wengine 6, inategemea na mtu. Sasa wakati huo mchezaji anajijenga kimazoezi, lakini hajijengi kibaadaye.
Ndio.
Kujenga kibaadaye maana yake ni kuwekeza. Maana yake mtu unapostaafu lazima kuna kazi nyingine utapata. Usipojiwekeza wakati ambapo una nguvu na una kiwango kikubwa, baadaye inakuja haupati ile fursa tena ya kucheza, unajikuta unapata maisha ambayo sio marafiki na sio mazuri. Kwa katika upande wa kifitness na kimchezo kumewekeza vizuri, lakini kwa wachezaji kama wachezaji wao kama wao kujiwekeza katika future yao kidogo inakuwa inaleta Wakati mgumu kidogo.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa, tumeanza vizuri hapo kwenye swala zima la mchezaji kujiwekeza kiuchumi, sio kujiwekeza tu kwenye fitness level yake kwamba ndio atakuwa na afya atacheza na nini.
Yeah.
Wachezaji wengi wanaonekana wanawekeza zaidi kwenye eneo hilo, ama tuseme wana michezo wengi Tanzania, wana masumbwi, tunao baadhi ya wana masumbwi wamecheza kwa muda mrefu, kina Rashidi Matumla wale, tutawagusa pia wana michezo wengi, lakini sasa hivi ukienda ukiangalia vipato vyao changamoto hapa hapa nyumbani.
Ndio. Yeah.
Sawa, tunaweza tukawagusa wachezaji wa zamani kidogo, lakini mfano hawa kina Mrisho Khalfan Ngassa na wanyoto wengine, sasa hivi ukimuona wajihi wake na kile alichokuwa amekifanya kwenye karia yake hastahiki pengine kuishi maisha hayo. Kwa mpaka leo tunakuja na unakuja kutuwasilishia huu mjadala kuzungumza na wanamichezo. Umefanya utafiti na umegundua kwamba wanakosa kitu gani wachezaji, kama ni swala zima la elimu. Je, hiyo elimu inapaswa itolewe na nani? Ni vilabu vyenyewe ama wanaharakati kama nyie wataalamu wa masuala ya fedha na masoko ndio wanatakiwa kuitoa hiyo elimu?
Cha msingi kitu ambacho kinakosekana ni usimamizi. Unajua mchezaji katika kitu ambacho mentality yake, ukimfuata labda kuwa na ushauri wa fedha na kuuliza labda wewe pesa zangu unishauri jinsi ya kutumia, nimefanya kazi kwa shida unishauri.
Ndio.
Lakini kumbuka, sisi kama sisi wataalamu tuna umuhimu kwa sababu sisi tunajua yajayo sasa na yajayo baadaye. Unajua kwa sasa mchezaji unaweza kuwa una nguvu, unaweza kuwa una jina, lakini baadaye utakosa hiyo platform. Ukikosa kuwa katika vilabu vikubwa, ukikosa kuwa kwenye ligi kubwa, hakuna mtu ambaye atakufuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo unamwelezea aanze mapema kujiwekeza kwa namna nyingi, kibiashara. Na sasa hivi wana bahati kubwa sana, wana hizi social media.
Ndio.
Ni nzuri sana kuzitumia ili ziweze kuwapa matokeo makubwa. Unakuta mfano kama sasa hivi mchezaji huyu, nitatoa scenario mbili.
Ndio.
Kuna scenario ya kwanza, kama mtu anamfahamu Eboué, alikuwa mchezaji maarufu sana, amecheza club kama Arsenal, Galatasaray.
Emmanuel Eboué. Ndio, Galatasaray.
Lakini mwisho wa siku kuna incident ilitokea yeye na mtu wake, ikapelekea yeye kukosa mali.
Ndio.
Ingekuwa amewekeza katika sehemu nyingine, hata nyumbani kwake huko Ivory Coast, isingefikia aanze tena mwanzo. Mpaka sasa yupo kwenye academy ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinafikirisha sana. Lakini katika upande mwingine tukimchukulia kama huyu mchezaji maarufu sana Cristiano Ronaldo, umri unaenda, anajua kabisa sasa hivi alipofikia ni anastaafu.
Ndio. Ndio.
Wiki iliyopita akafungua ukurasa wake mpya wa YouTube. Hadi sasa una subscribers zaidi ya milioni 55.
55.
Na hiyo YouTube kumbuka wanakulipa kwa kila mwezi. Sasa wachezaji wengine fursa kama hizo za mitandao wanakosa, lakini wenzao wanajua kuzitumia kwa sababu wanajua baada yao. Kwa hiyo mtu kama Cristiano kashajiweka katika dunia, yeye ni brand ya kufuatiliwa, ni mtu ambaye hakati tamaa, ni mtu ambaye anapenda mazoezi, ni mtu ambaye anapenda mpira kielelezo na ana historia kubwa.
Ndio.
So wachezaji wanashindwa kuweka mikakati yao kati ya mimi kama mimi na mimi kama mchezaji ili kuweza kuwa na career ndefu hata kama wakistaafu wakitoka.
Ndio.
Tunaona wachezaji wa zamani kina Ronaldo, kina Gerard Pique, wote wameacha mpira lakini wana vitega uchumi.
Ndio, ambao vinawaingizia pesa mpaka leo.
Mfano Beckham anamiliki Inter Miami, yuko na baadhi ya watu wanamiliki. Huyu Ronaldo de Lima anamiliki timu iko Hispania, anaitwa Real Valladolid.
Uhispania kule ndio.
Kuna wachezaji wengi kina Pique naye anamiliki timu yake. Kwa hiyo wachezaji wengine watangazaji. Kwa hiyo ni mtu kujiweka mikakati, kujua kwamba kwa hakika sasa hivi niko kwenye hali juu, peak season. Kuna kipindi sitapata platform kusikika.
Okay.
Nitasikika kwa namna gani?
Okay.
Nitawekeza kwa namna ipi?
Umetoa scenario za mtu ambaye alifanikiwa kwenye kujiwekeza kwa maana ya Cristiano Ronaldo, lakini pia umetoa scenario ya mtu ambaye hakujiwekeza kwa maana ya Emmanuel Eboué. Yawezekana watu wakasema "Ah, alijiwekeza, lakini changamoto tunasema za kimahusiano ama za kindoa ndizo zimepelekea yeye kuwa chini hapa alipo mpaka hivi sasa." Kwa nature ya wanamichezo wetu wa Tanzania, wengi wanatoka kwenye maisha ya kawaida tu, kwa maana ya kwamba wanatoka familia za kawaida, haziyawezekana nilizotoka mimi ama ulizotoka wewe, kwamba ile misingi ya kwamba ujiwekeze, unatakiwa ufanye hiki ufanye hiki, lakini mchezaji anafika tu daraja la juu maybe ana miaka 23 anasajiliwa na Simba, anasajiliwa na Yanga, anasajiliwa na Azam, ama wengine wanasajiliwa timu za nje, milioni 50 hapo, milioni 200 hapo, milioni 300 hapo. Akisha ikamata ile akili ya kuwekeza ama kufikiria afanye nini nje ya mpira inakuwa kidogo changamoto. Kwenye hili unafikiri kwa nature ya wachezaji wetu na uhalisia wanakotokea, wanatakiwa kuanza na step gani ya kwenye kujiwekeza wao kama wanamichezo?
Kwanza cha kwanza inabidi wawe na mtu wa kuwasimamia katika masuala ya fedha, ni kitu cha muhimu sana. Na wajue kwamba michezo inahitaji, ina muda atafika hata ulipa ile mshahara mkubwa. Kwanza yeye kama yeye ajipendee kujiwekea hata akiba. Na sasa hivi kuna njia nyingi za kuwekeza. Anaweza kuwekeza hisa, anaweza akawekeza hati fungani, anaweza kuwekeza kitu kinachoitwa mutual fund, insurance. Kuna vitu vingi vya kuwekeza. Kwa hiyo ni kupata mstari sahihi wa kumtafuta mtaalamu aweze kumwelekeza, bwana, mimi nataka kufika njia fulani, niwekeze vipi? Na pia wawe wanajiwekeza wao kama wao, hiyo tunaitwa personal brand achievement.
Ndio.
Yeye kama yeye ajue kwamba akistaafu anataka kuwa nani, either kocha, kama anataka kuwa kocha asome kuanzia sasa hivi. Mimi nataka kuwa mchambuzi eh. Sasa unataka kuwa mchambuzi, hujai hata kwenda hata kwenye radio au ni unaanza mapema, unatengeneza brand yako mapema.
Kwenye radio, kwenye televisheni.
Unataka kuwa labda unamiliki biashara, wekeza sasa hivi. Unataka labda uwe mwigizaji, unafanya sasa hivi, okay? Kwa sababu kuna wachezaji wengi tunawaona hata kama wanaita lakini wanacheza lakini wana vitu wanafanya pembeni, kina Neymar kuigiza, kina Pogba waigizaji wengi kwao, kina Memphis Depay yeye ni mwana muziki yeah.
Ndio. Memphis Depay wanauimba, ndio.
Kwao ni kujua kwamba labda kama wana talanta nyingine waweze kuitumia ili wazidi kuwapa kipato.
Okay. Umegusia swala zima la brandi hapo.
Yeah.
Kwa Tanzania tunasema brandi zote za mchezaji zinakuwa kama chini ya club, kwa maana ya mikataba ambao wanaosaini. Kwa mfano, tolee tu mfano.
Yeah.
Leo hii utamwona Mohamed Hussein anatumika kutangaza bidhaa za mdhamini wa klabu yake. Leo hii mtu kama labda Stephane Aziz Ki anatumika kutangaza brandi ya timu yake, na nyota wengine hata wanamichezo labda tunawaona wanatumika kwenye kutangaza brandi, ili hali wao pia wanataka kutengeneza brandi yao.
Yeah.
Kimikataba, haya ni masuala ya kisheria, lakini kwenye mikataba kuna umuhimu kwa wanamichezo kuweka limit kwamba bwana, sawa, mimi mnanisajili, mimi nakuja kwenye timu yenu, lakini mimi kama mimi ni brand. Kuna nyakati itakavyotakiwa labda mimi nitangaze bidhaa yenu, msinibebe kama ni mtu mnayetumikia taasisi yenu, mnibebe kama mfanyabiashara ambaye natakiwa kulipwa kwa kile ambacho kilichopo. Unaona gaps la hao wanamichezo wa Tanzania kuweka hiyo tunasema huo ulinzi, kwamba hata inapotokea wanataka kufanya hicho kitu, hata klabu ione okay, wanatakiwa kweli kulipa, au kwa sababu sio kwamba hawalipi, yani tuelewane, sio kwamba hawalipi, hata mtazamaji pia tuelewane, sio kwamba hawa watu hawalipi.
Kuta. Yeah. Yeah.
Inawezekana wanalipwa, lakini inawezekana wanachokipata kikawa ni kidogo zaidi, wakitoka nje wanakutana na kikubwa zaidi.
Yeah.
Kuna haja ya hawa wachezaji kutengeneza huo ukuta kwenye swala zima la mikataba ili hata kiuchumi na wao iwe ni sehemu ya uwekezaji, kwa sababu umegusia swala la brand.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa. Kwanza tuone tulipotoka na sisi tunapoenda. Tumetoka mbali sana wakati tunapata hela ndogo kwenye ligi yetu, na miaka inavyozidi kwenda inabidi mchezaji kama mchezaji ajitambue thamani yake.
Ndio.
Yeye kama yeye ni picha au ni value katika Timu, analeta muktadha gani kwenye timu, analeta impact gani? So kwa sasa hivi wachezaji inabidi waangalie ni kwa namna gani wanaweza kukaa na taasisi zao waweze kuboresha hii mikataba isiwafunge. Maana ikiwafunga kuto kujitangaza kwa watu wengine, wanakosa fursa ya kukua. Kwa cha msingi wachezaji wakae wenyewe, wajitathmini, wajione kwamba mimi kama mimi na thamani hii, na pia nahitaji kujiongezea fursa zaidi ya kuweza kujitangaza pengine.
Ndio.
Na pia mchezaji kama mchezaji anaweza pia akaweka mtazamo mwingine.
Ndio.
Sio lazima makampuni au taasisi zipate wewe, lakini kama wewe unaweza kujiwekea uwezo wako, labda mimi napenda masuala ya mazingira, mimi napenda masuala ya uwekezaji katika nyanja fulani, masuala ya utalii. Kwa yeye mwenyewe anajengea ile picha ya kuwekeza huku ili aweze kuwa vizuri hapo baadaye. Yeah.
Sawa bwana, tuko na Innocent Mnyele, huyu ni mtaalamu wa masuala ya masoko pamoja na fedha. Kwa hiyo tupo hapa kuzungumza naye na tutakuwa tuna join naye kwenye vipindi vyetu mbalimbali hususan pale kwenye redio kwa ajili ya kuja kutoa elimu kuhusiana na umuhimu wa tunasema soka economy, umuhimu wa michezo ama tunasema sports economy. Yote hiyo tutakuwa tunaangaza wanamichezo mbalimbali, sio tu tunaangaza kwenye soka peke yake, japo soka ndio mchezo ambao kwa Tanzania umekusanya wanamichezo wengi ama vijana wengi. Kwa hiyo tutakuwa pia tunaangaza humo na tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye umuhimu wa wanamichezo na uwekezaji kiuchumi, kwa maana ya mchezaji kama mchezaji, je, kucheza mpira tu peke yake ndio itamlipa pesa ama kuna vitu vingine anatakiwa kufanya, na hivyo vitu anavifanyaje licha ya kwamba anafanya ama anacheza kwenye muda mfupi hasa. Na tutakuwa pia tunapata elimu nyingine kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo hususan kwenye swala zima la namna gani hivi timu zinatakiwa kwenda kujiendesha. Tunafahamu muda wa wanamichezo ni mfupi mno, hususan kwenye mchezo wa soka. Mchezaji kacheza muda mrefu labda miaka 12, 13, 14. Na hapo tunasema kafosi kweli kweli, kajilazimisha, kwa sababu tunafahamu pia nature ya hawa wachezaji wanakotoka, wengi umri kidogo wanadanganya.
Kweli kabisa. Yeah.
Unakuta mtu ana miaka 22 ndo anachipuka, lakini anakuambia na miaka 17 mpaka 18, ameshavunja miaka kadhaa, mpaka anakuja kufikia umri fulani, umri unakuwa umeenda zaidi.
Yeah, kweli. Na
Hakuna garantii ya wachezaji hao kwenye hivi vilabu, kwa maana ya kwamba nyota hata kama akisajiliwa leo Simba hana garantii kama atadumu kwenye miaka 4 au miwili ambayo amesaini nao mkataba, ama Yanga ama Azam. Wengi wamekuwa msimu mmoja, msimu miwili, ni wachache ambao wanadumu mpaka misimu 4, 5, wanakaa kwenye timu hiyo hiyo na wakiwa kwenye daraja la juu hilo hilo. Mchezaji uchumi wake unaendana na kiwango, sawa. Sasa kama mchezaji umri wake unaendana na kiwango au mwanamichezo unatokana na kiwango chake anachokionyesha, vitu anatakiwa kuwekeza kwenye nini hasa cha kwanza cha msingi? Kwa sababu mtu sasa hivi ukimwambia uwekezaji atakuuliza niwekeze kwenye ardhi, nifungue vifaa, duka la vifaa vya michezo. Kwa nature ya kazi yao wanaoifanya, kitu gani ambacho unatakiwa kuwekeza nacho zaidi ambacho unakiona kwa utafiti uliofanya kwamba okay, hiki ni faida zaidi kwa upande wa huyu mchezaji?
Mi nitaingia katika upande wa pili, pande mbili. Upande wa kwanza, ajiwekeze yeye kama yeye. Sasa hivi mtandao wa kijamii ni mkubwa, unafuatiliwa na watu wengi, eh. Ajiwekeze yeye, aone kama kuna kitu gani anapenda, eh. Labda anapenda biashara, labda anapenda kuongea, anapenda labda siasa, vitu kama hivyo. Aanze mapema, ajiwekeze, watu tumjue kama na biashara, aweze kuunganisha michezo na biashara yake, afungue. Na pia hahitaji ulipwe milioni 5 uanzishe mshahara, hii ni biashara kwenye mtandaoni. Unahitaji hela ndogo kwa kile unachokipata, kwa sababu wewe ni mchezaji, ni icon, unafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo inakuwa rahisi kujiuza kwa watu wengi kwa muda mrefu kuliko mimi ambaye sijulikani kabisa.
Ndio.
Shaelewa. Cha kwanza waanze wao kama wao, wajiangalie, wajitathmini, wanahitaji nini katika career yao. Kama ni biashara au kama ni kitu kingine kinachowasukuma, waanze nacho tangia sasa, wawekeze katika ukuaji wao wao kama wao.
Ndio.
Na kingine waanze kuwekeza katika ukuaji wao wa baadaye. Nguvu zinapungua, kuna uzee, kuna familia.
Kuna njia nyingi kama nilivyosema, unaweka akiba, unaweza ukanunua hati fungani. Na sasa hivi kuna njia nyingi, hati fungani, mutual fund, unawekeza kidogo kidogo. Kuna sehemu zingine ukiwekeza unapata kariba, kale kariba kanakusaidia mbeleni, ushaelewa. Wengine kwenye hisa, unawekeza kwenye hisa, unaishikilia hisa kwa baadaye inakuwa unawekeza katika ardhi, maana ardhi kuna bei tofauti, kuna bei ndogo, bei kubwa. Kwa hiyo ni kujua uanzie wapi. Kwa upande wa kwanza unajiwekeza wewe kama wewe, upande wa pili unawekeza kwa ajili ya baadaye.
Okay. Bwana sawa. Kuna vingi sana vya kuzungumza na wewe hapa na hata wanamichezo ambao wanaotutazama waweze kufahamu, lakini tutazungumza mengi zaidi kwenye vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tutakuwa tunashirikiana na kujueni kwa pamoja.
Ndio.
Mimi nataka nisikie hili kutoka kwako la mwisho. Hapa tulipofikia ligi yetu, tulipofikia kwenye ligi yetu, tuzungumze zaidi ligi ya Tanzania ambayo imekuwa ikiingiza mikataba mikubwa sana kuanzia kwenye timu, shirikisho, wachezaji wenyewe wamekuwa sasa hivi wanalipwa pesa nyingi.
Ndio.
Kwa tathmini ambayo umeifanya, thamani ya hawa wachezaji kwenye kujiwekeza imefikia kiwango gani?
Imefikia kiasi kizuri sana, kwa sababu kuna wachezaji wanapata mikataba mikubwa, wanapata mikataba ya makampuni, vinywaji, taasisi. Kwa hiyo tunapoelekea, tunaelekea sehemu nzuri sana. Ni vile tu wachezaji wawe na watu wa sahihi kuwafungua waweze kujiweka katika sekta mbalimbali. Kuna sekta nyingi. So tunapoelekea sasa hivi ni njia nzuri ya wachezaji kama wachezaji kujua kwamba fursa hii tulionayo sasa hivi inaweza ikatupita kwa sasa, lakini tuliponao sasa tuitumie kwa jitihada kubwa tuweze kupata hiki tunacho, kuliko kugojea inapita upepo huu, labda ujute kwamba upepo wakati ule nyuma kulikuwa kuna hela, haukuwa katika sehemu ile.
Ndio.
Bora uanze sasa hivi uendane na huu upepo ili uweze kunufaika katika hii ligi hii iliyoneemeka kwa sasa hivi.
Bwana sawa, huyo ni Innocent Mnyele. Nilikuambia kwamba atajitambulisha mwenyewe kwenye Instagram page yake, unampata vipi ili uweze kushare naye vitu vingi. Inawezekana wewe ukawa sasa hivi unatazama ni mwanamichezo, unatamani, lakini inawezekana usiwe mwanamichezo lakini unatamani kuwekeza. Kwa hiyo akakupa elimu juu ya namna gani ambavyo unatakiwa kuwekeza, sehemu gani ambapo ni sahihi. Instagram wanakupataje ili mtu hata sasa hivi anayetaka kuzungumza naye ambaye amefuatilia aweze kupata walau elimu na dodoso?
Instagram anaweza kunipata kwa kutumia jina Innocent_Mshindi.
Okay, Innocent_Mshindi.
Mshindi ya kushinda, yani mshindi.
Okay. Bwana sawa, Innocent_Mshindi ndio ambayo Instagram unampata hivyo kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye, ka chat chat naye mawili matatu ili mambo yakikaa sawa basi anakupatia elimu. Na nimekuambia kwamba tutakuwa tunaungana naye kwenye vipindi vyetu mbalimbali. Yawezekana ikawa hapa TV, lakini pia inawezekana ikawa radio kule Magic FM kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na uchumi. Tuna vitu vingi sasa hivi, soka ama michezo yote tunaizungumza kwenye engo ya kiuchumi zaidi. Niseme asante sana Ino, tutakutana wakati mwingine kwa ajili ya kuzungumza uchumi na umuhimu kwenye uchumi kwenye michezo, maana ndio kitu kikubwa ambacho kitakuwa kinakuweka hapa.
Shukrani sana kabisa.
Bwana sawa, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea kutazama kwenye habari za michezo usiku wa leo. Tutakuja.